Mtazamaji wa Global TV, moja kwa moja nikiwa hapa katika kijiji cha Imbilili Juu. Leo hii tumefika kufanya mwendelezo wa taarifa zile ambazo tuliripoti siku chache zilizopita kuhusiana na bibi ambaye aliotwa na nyama katika sehemu ya uso wake, hali ambayo ilisababisha akapoteza mwonekano halisi. Sasa tukawasilisha jambo lake kupitia Global Online TV, na leo hii moja kati ya kundi kubwa ambalo limeguswa ni pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao leo wamekuja wakakabidhi sehemu ya mchango wao, kwa maana kwamba waliona mahitaji makubwa ambayo mgonjwa huyu alistahili kwa hatua za awali ni pamoja na kumpatia sehemu nzuri kwa ajili ya kulala. Kwa hiyo walileta godoro pamoja na kitanda, lakini pamoja na hilo walileta mafuta, mchele, nguo na mambo kadha wa kadha ambayo watakuja kuyazungumza hapa kupitia Global TV. Lakini kikubwa ni kwamba wale ambao walichangia michango yao kupitia zile namba ambazo zinapita chini ya video hii, michango ilifika kiasi cha 380,000, fedha ambayo ilipatikana kupitia michango mbalimbali kupitia Global Online TV. Kwa hiyo leo kwa niaba ya familia wameweza kushukuru kwa wale wote ambao wameguswa na wamechangia kiasi hicho cha fedha, lakini pamoja na hilo bado uhitaji ni mkubwa, hivyo wanaendelea kuomba msaada kwa kile ambacho umebahatika kuwa nacho, basi unaweza ukasapoti familia hii, basi Mwenyezi Mungu atakujazia zaidi pale ambapo utakuwa umepunguza. Lakini pamoja na msaada huu ambao walipata kutoka kwa Watanzania mbalimbali katika sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania, ni kwamba waliweza pia kutumia fedha hiyo kwenda katika hospitali ya mkoa wa Manyara kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina juu ya tatizo ambalo linamsibu huyu bibi yetu ama huyu mama yetu ambaye ameteseka na ugonjwa huu kwa miaka 58 toka alipozaliwa, sasa hivi ana miaka 60. Hivyo alienda kufanyiwa uchunguzi na mpaka sasa hivi majibu rasmi bado hayajatoka, na siku yakitoka sisi tutaendelea kukupa updates zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ama undani wa matibabu ya huyu bibi. Lakini kubwa zaidi ambalo pia limejiri ni kuhusiana na kijana wa huyu mama ambaye pia anasumbuliwa na ugonjwa wa kuotwa na nyama katika uso wake. Kijana wake pia anasumbuliwa na ugonjwa kama huo, lakini yeye ameotwa na nyama katika sehemu ya kifua ama sehemu upande wa kushoto, hali ambayo pia imemsababishia maumivu makali pamoja na kutokufurahia maisha. Hivyo na yeye pia anaomba msaada kwa kile ambacho Mtanzania yote ataguswa nacho.
Kwa majina naitwa Clement Karuzi au Akon, ndio mweka hazina wa tawi la Yanga Babati. Tumekuja hapa mbele yenu hapa leo kutoa msaada wa vitu mnavyoviona kwenye jamii kama hii. Ni kawaida yetu na ni kawaida yetu kufanya hivi kwa sababu hata Yanga makao makuu nao wanafanya kutoa bidhaa kama hizi kusaidia jamii kama hizi zenye matatizo kama ya aina mbalimbali. Kwanza kabisa tu mama yetu hapa ni binadamu mwenzetu. Tumeguswa na malazi yake yanayomsibu na pia na changamoto zake mbalimbali, tukaona tujikusanye hichi kidogo tulichokipata tukaamua kukileta hapa. Kundi au taasisi mbalimbali watakaoguswa wakati tulivyoguswa sisi waendelee kujitoa kama tunavyojitoa sisi.
Naitwa Aidi Rashidi Mwangu, ni katibu wa tawi la Yanga Babati mjini. Baada ya kupata hii historia ya huyu mama, nilichukua hatua ya kuja kumtembelea kwanza, ya kumtembelea mazingira, na nikaenda kuwashawishi wenzangu baada ya kuona hali halisi ya maisha ya mama yalivyo. Nikawashawishi wenzangu wakanisikiliza, kwa sababu desturi yetu ya wanayanga ni kusaidia jamii iliyotuzunguka. Kwa hiyo walinisikiliza, tukafanya mchango kidogo, tukapata hichi tulichokipata. Na tulifanya hiyo kwa sababu nilikuja kuangalia mazingira niishi magumu, na alikuwa analala chini. Yaani tumefanya kile kidogo kwa sababu najua kuna vingi bado vinahitajika. Tumeona kijana wake bado anahitajika na yeye tumpe msaada. Maana sasa tumeanza na mama, tumemletea kitanda na godoro na vitu vidogo vidogo. Kijana bado natakiwa tukirudi tena tukamfikirie tena kwa maana yetu tumsaidiaje. Na hii ni desturi yetu na ni kawaida yetu. Kwa hiyo kwa wale watakayeguswa wengine bado una nafasi ya kufanya. Kwa mfano kanyumba kama nilivyo kale ni cha miti ni kabovu sana. Yaani kwa leo tumefanya kumhamishia kwa mzee. Lakini sio sehemu yake sahihi. Zamani nilikuwa naishi hii nyumba ya fito pale. Nafikiri tukirudi tutaendelea kuhamasisha na taasisi zingine kama zina uwezo wa kuja kumsaidia mama, tutajaribu kutangaza ili kama inawezekana hata kampuni zingine zije zimsaidie, kama kumjengea au kumfanyia namna yote ya kumsaidia kwenye hili janga lonalo, tofauti na yale malazi na chakula, afya yake binafsi. Na kama kuna watu labda wanaweza kaisikia clip au kaiona hii clip na picha yake, kama mtu ana uwezo basi tunaomba wajitokeze wamsaidie, kama kumtoa nje au kumfanyia kazi hata papa ndani ya Tanzania, tunaomba hicho tu. Yaani tumeanza na huduma ya kwanza ambayo ni muhimu sana ya kila siku.
Haya matibabu kwa sababu tumuuliza, amesema ni ya muda mrefu sana hili tatizo lake la miaka karibia, eti mama amesema karibia miaka 50 na 60. Kwa hiyo ni la muda mrefu. Sasa tukasema kwa sababu tatizo la muda mrefu na hatujajua hii huduma ataipata lini, tukasema tuanze na hicho ambacho tuna uwezo nacho sisi, kwa sababu sisi sio wataalamu wa tiba, ni wataalamu wa vitu vingine. Tukasema ni afadhali tuanze kwanza na malazi yake ili angalau tumweke vizuri kwanza, hao mengine watakuja wataalamu watamalizia.
Naitwa Andrew Mwakisu.
Wengine.
Nafikiri kama walivyokwisha kusema viongozi wetu, na mimi kama sehemu ya wananchi, raia Mtanzania kama Watanzania wengine, tunaona ni muhimu watu hawa wakapata msaada. Kwa hiyo tumefanya kwa sehemu ndogo. Ni wito wetu kuwaomba Watanzania na watu wenye mapenzi mema waweze kuwasaidia ndugu zetu hawa. Tutafurahi kuona kama watu hawa watapata huduma zaidi. Hasa mimi naona tumefanya kidogo kwenye malazi, lakini kunahitajika huduma ya kiafya. Kwa hiyo tutaomba wataalamu wetu wa afya, ikiwezekana tuombe viongozi wetu wa serikali watusaidie ili hawa watu waende kupata huduma, tuweze kujua tatizo ni nini na namna gani watasaidika. Kwa hiyo hilo hasa ni ombi letu kwa Watanzania waweze kuwasupport, lakini tukianza na viongozi wetu wa serikali, naamini kabisa wanaweza wakasaidika.
Mimi naitwa Josephine Ungoli na huyo hapa ni dadangu. Kweli alikuwa anaishi mazingira magumu huko Galapo, hata mtoto wake alikuwa anajua. Sasa alikuwa anaumwa kweli, anaumwa, hali ni mbaya. Nikajitoa, nikatafuta nauli nini na nini, nikaenda kumchukua kumleta hapa, ndo hivyo nikaendelea kuishi naye, ndo kidogo akapata nguvu hata ya kutembea tembea, alikuwa hata atembei. Lakini sasa kwa huu mwaka ulivyojitokeza kwa mwenyekiti wa kijiji kuja na waandishi wa habari, yani tulishukuru sana, tukaona hata mbele yetu kuna mwanga kidogo. Sasa angalau tumefurahi na yeye amefurahi, ila anahitaji zaidi huduma matibabu na msaada kwa ajili ya matibabu zaidi, ndio hivyo.
Sasa tunaona yeye ni mwanae, ni mwanae huyu kijana.
Ni mwanae.
Sasa wote wamepata tatizo kama hilo, mama na shida kwenye mdomo na mwanae, labda ni kuna kitu gani hapo?
Hapo sasa mimi nimeona kweli kwa ajili ya wote.
Walisema tatizo ni nini hospitali?
Kwa huyu kijana bado sijajuaga, lakini huyu ndio walipelekaga Moshi mbele siku za wakati wa usichana wake, akafanyia operation huko Moshi. Baba akaambiwa huyu mtoto tukiendelea kummalizia hiyo kitu atakosa uhai. Akasema basi mwacheni, ila akaambiwa na madokta huo unamrudisha kuja kupata nini tena awe anapunguzwa. Sasa baba ndo akajaga akafariki, akakosa namna ya msaada tena.
Okay. Sasa unaambia nini wadau wengine ambao mnahitaji waje kutoa nao mchango wao?
Nawaambia jamani, naombeni, ndo mnavyowaona hao ni ndugu zangu na ni mtoto ni dada, hawana hata msaada wowote. Nawaomba watushike mkono ili inapopatikana nafasi ya kuhudumia apate matibabu, tunawaomba watusaidie.
Naitwa Esther Kwaru. Gharama zilizotumika kuanzia mwanzo na fedha tulizotumia kwa mara ya kwanza kabisa tuende nayo hospitali ilikuwa ni 225,500. Tukatoa 218,000. Tukaenda hospitali mkoani, tulitumia gharama kama 50,000 pamoja na nauli tukijumlisha ni kama 70,000. Haya, tulivyomaliza gharama hizo na chakula na nini, jumla tulitumia kitu kama 80,000 pale pale mkoani. Tulivyorudi nyumbani mpaka dakika hii mgonjwa wetu ndo kama hivi mnavyomuona, na hela zingine zilikuwa zinatumika kwa masuala ya matumizi ya chakula kama tulivyoelezwa na madokta, kuna matunda, kuna nini. Kwa hiyo vote tulikuwa tunampatia, na nyuma hiyo tena tulipata msaada kidogo, kitu kama 180,000. Jumla kuu ilipatikana kitu kama 380,000. Ndio jumla kuu iliyopatikana.
Kwa hiyo unawaambia nini wadau waliochangia michango yao?
Yaani ninawashukuru sana, maana wametushika mkono mpaka muda huu. Yaani wametufariji kinamna, yani tuseme kwa namna tofauti, maana hatujategemea kama tutapata msaada wowote. Kwa hiyo ninawaomba wadau wote waendelee kutusaidia, waendelee kututia moyo. Bado safari ni ngumu na bado mgonjwa wetu ni anahitaji huduma.
Tueleze kidogo uhusiano wa kijana na mama ni nani, na wewe pia una uhusiano nao vipi?
Yaani mama ni mamangu mkubwa, kijana huyu ni kakaangu.
Na wote
Wote wana matatizo kama mlivyowaona yani, na mlivyowachukua ndivyo hivyo. Kwa hiyo bado wanahitaji msaada. Mawasiliano ya simu, namba hii ilisajiliwa na mume wangu kutokana na yeye mama hakuwa na namba za NIDA. Tukaona bora tulijadiliana na viongozi wa serikali, tukajadiliana tukapata mwafaka kwamba bora ajitolee, maana mimi sikuwepo, nilienda kwenye msiba. Unaona eh? Kwa hiyo ndio maana tukaona mzee wangu amsajilie, lakini namba hizi hazina shida na hazijasumbua kitu chochote.
Mgonjwa alishauriwa kufanya nini na anarudi lini hospitali?
Mgonjwa tuliambiwa tusubirie majibu, na hata juzi nilijaribu kumtafuta yule daktari kwenye simu kuwasiliana, akaniambia subiri kidogo, bado analifanyia uchunguzi.
Leo mashabiki wa Yanga wamekuja kutoa mchango wao, kwa maana kwamba ni kundi mojawapo ambalo limeguswa. Una lipi la kuambia?
Yaani nawashukuru sana, ninawaombea sana, maana sikutegemea na sijajua kwamba kama watu watatusaidia. Kwa hiyo nawaomba, yani Mungu awazidishie, awabariki, waendelee kufarijika na waendelee kutushika mkono kama walivyotushika mkono.
Nikiripoti kutoka mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV. Endelea kuwa pamoja na Global TV kwa habari na matukio nchi nzima. Usiondoke, subscribe, like pamoja na kushare.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.